Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Mashini ya chapati milioni 1 tushapata. Gavana, hakuna haja uende ukatafute mbali. We DM tu. We DM tu. Na sasa utumwe mwende mshukishe bei ya mafuta na bei ya unga. Next sasa tunataka mashini ya kupika ugali. Sasa tukipata mashini tena ya kupika ugali, ugali milioni 1, tutakuwa mbele sana.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe kama na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha?
As a nation, we have a lot to talk about. Mambo ya chapati si mambo ya kwenda kuongea kwa watu. Nevertheless, the capital of Kenya, kuna watoto hawana maji Turkana, kuna watu wanasomea kwa chini ya miti, kuna familia ambazo hazina chakula, and then you talk about 1 million chapatis. Hey, Ruto bana, ni mambo gani? What is this?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Na ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi chapo milioni 1, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
24, 25, 26.
Njeri Maina.
Thank you, Honorable Speaker. Allow me to appreciate the BPS report and commend the good work done by the team. Honorable Speaker, as we agitate for equal distribution of resources, we must also ensure that we hold leaders who are given taxpayers' money accountable. Honorable Speaker, a very unfortunate photo that I saw trending, and I will not name the county, but it is one of the ASAL counties, of a child who was drinking muddy water in a jug. That child did not make any application to be born in that county. As a child who's born in Kirinyaga County, a child born in Kisumu. We know very well that we have the Equalization Fund, 12 years plus of devolution, because water is now primarily a devolved function. What do we have to show for it?
Yes, sisi kweli ijapokuwa hata hatujui siasa na tukiangalia mambo ya maslahi ya watu wa serikali, kweli hapo hivyo inatushangaza. Kati ya wanajeshi wa Kenya KDF na hawa watu wa kaunti ya Nairobi, watu gani inafaa kununuliwa mtambo ya kutengeneza chapati milioni 1? Kwa sababu watu wa kaunti si wenyewe wanaweza wakajitengenezea, wako na time ya kutengeneza machapati, wako na time ya kutengeneza hizo vitu. Mwanajeshi ako na time hiyo kweli? Si yule mtu ni mtu anakaa msituni kila saa akitulinda, akitia usalama wa nchi. Hana time ya kupika, hana time ya kushughulika mambo ya chakula, hata chakula yake mwenyewe. Mimi kwangu naona hawa watu ndio, hata kama hiyo mashini ya chapati milioni 1 wanajeshi ndio wangepewa, kwa sababu wanajeshi wa Kenya ndio wanafanya kazi ngumu kweli. Kulinda taifa sio kazi rahisi. Watu wa kaunti wenyewe hata si wanakula hata vibandani, ama ipigwe oda ya chakula tu hapo wakule. Hakuna kitu maalum kabisa natakana hawa watu mpaka wanunuliwe mtambo kama hiyo, kwa sababu si wako town, wako tu town, wanakula wakienjoy, wakiishi maisha yao. Kweli, hebu kweli rais angalia hapo. Vile mlitaja upande ya chakula ya wanajeshi ilitushtua, kwa sababu hawa watu lazima ndio watu wale ambao inafaa waangaliwe zaidi kuliko watu wote nchini. Okay, hebu kwanza tafakari hiyo maneno na angalia watu gani hawa wanastahili kuangaliwa. Hiyo mtambo ingefaa wapewe wanajeshi hapo hivyo, ingekuwa hata ungesema chapati zingine itengenezwe ipelekwe mpaka Haiti pia kwa wale wenye wako Haiti, kama kuna wengine wanalinda usalama kama ni Kongo, hata ibebwe chakula ipelekwe Kongo, machapati wakule msituni wasikie raha, ni sawa. Mimi maoni yangu ni hayo. Maoni yangu ndio hayo.